Hizo wazipuuze mashabiki wa Young Africans, na kwamba Faisal Salum hii ni dhahabu ambayo itaendelea kusalia Young Africans kama itatokea anaelekea upande wowote kama kule anakoelekezwa kwamba Azam FC atakuwa pengine anasafiri tu kwa kutumia Azam Marine kuelekea kule visiwani Zanzibar nyumbani kwao. Hii hapa sauti ya Ali Shaaban Kamwe.
Hao watu ni watu gani ambao wanataka kumuoa fundi wa mpira Faisal Salum kutoka Yanga?
Matajiri ambao wana fedha.
Nani hao?
Inatajwa kwamba Azam FC wamejipanga kuvunja benki ili waweze kumng'oa nyota huyo.
Azam pekee ambayo Faisal anaweza kwenda ni Azam Marine, akipanda boti akienda Zanzibar kusalimia familia na kurudi Dar es Salaam kujiunga na Young Africans pale Avic Town. Hakuna Azam nyingine ambayo Faisal anaweza kwenda, ni Azam Marine peke yake. Kwa hiyo ukisikia hizo taarifa, pengine watu walimuona kwenye boti ya Azam akiwa anasafiri kwenda Zanzibar kusalimia familia yake, labda watu walifikiri hivyo.
Lakini pesa ina nguvu Ali, unajua pesa inaweza ikapasua hata mlima katikati.
Ni masikini ndio wana wasiwasi na mtu mwenye fedha. Mtu mwenye fedha hawezi kuwa na wasiwasi na mwenye fedha mwenzake. Unapozungumza Young Africans unamzungumza Ghalib Said Mohamed, bilionea ambaye ameshinda tuzo hivi karibuni. Sasa mtu huyu ukisema kwa tajiri mwingine anamtisha, shekhe, wananchi sisi unatufurahisha kwa sababu sisi tuna tajiri ambaye anatakiwa atishe watu, sio yeye atishwe.
Kwa hiyo Faisal Salum hauzwi.
Yupo sana Young Africans, Fei Toto, yule mtu pale CCM Kirumba alipiga pasi ya Kevin De Bruyne akiwa ndani ya dimbwi la maji. Ni mtu hatari kweli kweli, na nchi haijazungumza lolote, mnaona kama ni kitu cha kawaida, lakini katika dimbwi la maji Faisal Salum, Fei Toto, Zanzibar Finest akapiga assist juu ya maji, Clement Mzize akafunga. Faisal aende wapi ndugu yangu? Faisal yupo kwa ajili ya kuwapa raha Young Africans.
Hebu tuambie thamani halisi ya kiungo huyu fundi kutoka marashi ya karafuu huko Zanzibar.
Kama Young Africans tutaamua kumweka sokoni Faisal Salum, thamani yake bado hatujaijua. Tupeni muda kwanza tupate raha ya ufundi wa huyu Zanzibar Finest. Hakuna pesa ambayo tuletea sasa hivi ikazidi raha ambayo Faisal anatupatia. Acha Faisal awape raha wananchi, acheni hizi story bwana. Faisal anakwenda Azam Marine tu kupanda boti kwenda Zanzibar kusalimia familia yake. Hakuna timu nyingine inaweza ikamchukua Faisal hapa Tanzania isipokuwa Young Africans peke yake.
Anapoteza mali Mzamiru Yassin Said.